Eh bana, mzee wangu, kwanza habari ni gani?
Mimi niko sawa.
Mambo ni yanakwenda?
Mipango
Ah, mipango mizuri sijui kwako.
tuko sawa.
Yes.
Mimi niko hapa.
Yeah.
Uh-huh.
Eh bana, mzee wangu, kuna tetesi nyingi sana kwa sasa hivi, hasa hasa hapa kwetu Tanzania kwenye timu zetu hizi kubwa sana sana, Simba na Yanga. Jina mojawapo ambalo linahusishwa sana ni jina la Allan Okello, raia wa Uganda, anahusishwa sana kuja Simba Sports Club. Pengine kwa view yako wewe, vile ambavyo unaona, ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza kitu Simba Sports Club, na tofauti na kuongeza kitu, je, ni mchezaji ambaye anafaa kwenda kuongeza kitu Simba Sports Club au kumchukua?
Yeah, tetesi ndio nyakati zake kwa sababu dirisha dogo ndo linakaribia na kila klabu huwa inatafuta namna ya kuweza kuadjust na kuboresha maeneo ambayo yamekuwa na changamoto kwa kipindi ambacho tangu msimu umeanza.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Kwa hiyo ukimgusia mtu kama Allan Okello, kila mmoja anamfahamu kwa sababu ni mchezaji ambaye amejipambanua kwa hivi karibuni.
Mm. Okay. Mm.
Unajua, bahati mbaya sana kwa wapenzi wa soka hapa Tanzania, wamekuwa wapati nafasi kubwa ya kuwafuatilia wachezaji kupitia platform ambazo wanakuwa wanazitumikia kabla ya kuja hapa nchini Tanzania.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo mara zote wamekuwa wakiwaona pale ambapo wanakuja hapa Tanzania ndio unaanza kutazama kuona yaliyomo yamo, unajua.
Mm. Mm.
Lakini kwa miaka karibuni tunaona mataifa yetu Uganda, Kenya yanashiriki kwenye michuano mikubwa ya kimataifa.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Bahati mbaya sana kwa klabu za Uganda hazifanyi vizuri sana kwenye michuano ya vilabu.
Hazifanyi vizuri. Yes.
Kwa hiyo kumuona mchezaji labda kwenye national team ya Uganda, so au acheze kwenye klabu nyingineyo nje ya Uganda, ndipo ambapo unaweza kupima uwezo wake, kama ilivyokuwa kwa Steve Dese Mukwala.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Yes, Mukwala. Yeah.
Haikuwa kumuona kwenye klabu ya Uganda, alitokea Ghana.
Yes. Yes, hata Aucho pia.
Khalid Aucho, sio wengi wamekuja kumfahamu Aucho baada ya kuja Tanzania, lakini Aucho amekuja hapa tayari ameshacheza sana, ndo anamalizia malizia.
Yes. Mm. Ya kuja Tanzania, yes. Ndo anamaliza cheza sana. Yeah.
Kwa hiyo kwa Allan Okello tumemwona kwenye michuano ya CHAN akiwa national team, yuko na klabu ya Vipers, japokuwa alicheza nje.
Yeah, China, yes. Mm. Alienda nje. Yes.
Ni mchezaji wa daraja la juu, sio wa daraja la kawaida, na kwa mahitaji ya Simba, kwa sababu Simba ukiitazama hiyo ni winga, unajua anatokea pembeni.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mawinga, mtu kama Joshua Mutale, kuna Kibu Dennis, ukimleta Allan Okello, to me naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana nafasi kubwa ya kucheza kwenye kikosi cha Simba Sports, na kwa bahati nzuri sana kwa wachezaji wa Uganda wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye klabu ya Simba na hata Tanzania kwa ujumla.
Mm. Mm. Yes. Cheza. Mhm. Kuja Tanzania. Yes. Yes.
Mfano Emmanuel Okwi, Khalid Aucho huyu hapa, hata Steve Dese Mukwala hajafanya vibaya.
Mhm. Yeah. Mkwala.
Kwa hiyo wamekuja hapa wakina Hamis Kiiza, au sio bwana, wamekuja wakina Tadeo Lwanga, engineer huyu.
Yes. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao wamekuja Tanzania na wakafanya vizuri.
Wakafanya vizuri.
Kwa hiyo historia inaendelea kuwalinda wachezaji kutoka Uganda, wamekuwa na malezi mazuri sana kutokea chini misingi.
Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo japokuwa sasa hivi ligi yetu imekuwa tough, wanakuja wachezaji wana struggle, kwa hiyo huwezi kumpa 100%, utatunza akiba ya maneno, lakini to me kwa nilivyomuona Steve, I mean Allan Okello, Simba wakimpata, japokuwa mkataba wake unamalizika mwezi wa 6 mwakani na Vipers, kwa hiyo sijajua kama dirisha dogo anaweza kufanya mipango wakamchukua, nadhani atakuwa ni perfect signing kwa upande wa Simba Sports.
Tough. Yes. Yeah. Mm. Allan Okello. Mhm. Mm. Kwa upande wa Simba Sports Club.
Yeah.
Kumekuwa pia kuna hii tabia naweza nikasema hivyo. Simba Sports Club huwa wanawahitaji wachezaji kwa muda mrefu sana na huwa wanazungumziwa sana na of course wanakuwa ni wachezaji wazuri. Lakini baadaye unakuta yule mchezaji wamemkosa. Mara ameenda timu nyingine, mara rumors zinakuwa nyingi sana.
Wewe itaje tu vipi eh?
Mara ameenda kwa wapinzani.
Sema kwa majasusi.
Mara ameenda kwa wapinzani, yeah, kwa majasusi. Pengine kwa hichi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa jinsi ambavyo mchezaji ameongelewa, pengine Simba wanaweza kufanya tena makosa.
Mi nadhani kwa mfano nitolee mfano tu Musa Bala Conte kiko wapi?
Mhm. Yes. Mm. Iko Young Africans.
Simba kuhusishwa?
Sana alihusishwa.
Alihusishwa na ilionekana kama kuna sehemu walifikia hata kocha David Fadlu alimuhitaji, lakini mwisho wa siku Yanga wakafanya mipango, wakawalia timing, wakamchukua mchezaji, lakini Musa Bala Conte ndio yule ambaye tulikuwa tunaambiwa, sio kweli.
Yes. Mm. Yes. Mm. Wakamchukua. Mm. Mm. Anaenda. Yes.
Kwa wakati mwingine ni unajua klabu za Kariakoo sometimes hivyo, Anahusishwa pia mtu kama Pacome Zouzoua kwamba Simba Sports walimuhitaji, lakini si kila mchezaji bora anaweza kufit in kwenye kila klabu iliyo bora.
Mm. Yes. Mm. Mhm.
Kuna usemi pale Inter Milan, ukiwa unaingia kwenye bango pale
Yes. Mm.
limeandikwa kwamba Inter is not for everyone.
Mhm.
Yani Inter Milan sio club kwa kila mchezaji, sio kila mtu.
Sio kwa kila mtu, yes. Yes.
Kwa hiyo yeah.
It's not for everyone. Mm.
Okay. Inter is not for everyone, tafsiri yake ni kwamba si kwa kila mtu.
Everyone. Yes.
Unaweza kuwa mchezaji mzuri sana lakini unaweza kwenda Inter Milan, tafsiri yake, lakini usifanye vizuri, na ndio tafsiri ya mchezo wa mpira wa miguu.
Usifanye vizuri au usipate nafasi kabisa. Yes. Mhm.
Sometimes unaweza kumpata mchezaji mzuri lakini kwako asishine kulingana na falsafa na wachezaji waliowakuta, unajua.
Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hiyo kesi ya Simba Sports kudaiwa kwamba inahitaji mchezaji fulani alafu wana delay ni kitu cha kawaida kwenye mpira.
Mm. Mhm. Yes.
Unaweza kuwa unamwania mchezaji fulani,
Mm.
mpinzani sometimes anamchukua si kwa sababu anataka kwenda kuboresha timu yake, sometimes ni kukunyong'onyesha.
Yes. Mm.
Yani fitna ya mpira bwana, haitoshi kwamba wewe umetengeneza timu yako iliyo bora.
Mm. Yes.
Unaweza kuwa na timu bora lakini pia unahitaji kitu cha ziada kuhakikisha kwamba unambiti kila mmoja, kwa sababu unaweza kuwa na timu bora lakini mwenzako pia akawa na timu bora.
Mm. Yes. Yes.
Unamshinda vipi? Ni kuendelea kumnyong'onyesha mpinzani wako kwa kuchukua kila kilicho bora kutoka kwake.
Mm. Yes.
Young Africans kwa misimu kadhaa iliyopita wamekuwa wakifanya hivyo, watu wanawacheka tu.
Mm. Lakini wanafanikiwa pia.
Wanafanikiwa. Yani wanaweza kumchukua mchezaji ambaye kwa Simba alikuwa ana deliver, anafanya vizuri, ana influence.
Mm. Mm. Mm.
Yanga wanaenda wanamchukua, anakuja pale bado ana timu bora. Kwa Yanga huwezi kulazimisha kila mchezaji aweze kucheza.
Yeah. Yes.
Tayari una timu bora, huwezi kumleta ukamtumia Chama moja kwa moja wakati una Stephane Aziz Ki na anafanya vizuri.
Yes. Mm.
Kwa wachezaji wanafanya vizuri,
Mm.
alafu unaleta mchezaji mwingine, lazima huyu atakuwa anasubiri.
Yes.
Umepiga shoti upande wa pili, huko una timu yako bora ya kwanza, alafu na backup iliyo bora pia, chochote kinaweza kufanyika.
Mm. Na una backup ambayo ni bora pia. Yes.
Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa hiyo.
Yes.
Kwa hiyo Yanga sio unaiona tu ile ambayo tunaiona iliyo bora peke yake.
Mm. Yeah.
Wanafanya kitu kingine cha ziada kumnyong'onyesha mpinzani.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes hata huyo Balla Conte maybe angeenda Simba angekuwa na perform, lakini angefit ni kwa mifumo ya Simba, sababu kocha alimuhitaji na angemtumia.
Mm. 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 Yes. Yes.
Lakini Yanga amemchukua, anakaa bench.
Mm.
Kuna Azizi Andambwile, kuna Duke Abuya, kuna Mudathiri, wanafanya vizuri.
Mm. Mm. Duke Abuya pia. Yes.
Kwa hiyo huwezi kulazimisha kwamba Balla Conte acheze kwa sababu kuna watu wanafanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo Yanga wamekuwa na tabia hiyo, na ndio maana wameshinda misimu minne mfululizo.
Yeah. Mm. Yes.
Kwa hiyo sitoshangaa kama Simba wataendelea na hii style kwamba wanaenda kumhitaji mchezaji halafu ukasikia yuko upande wa pili, halafu anaenda upande wa pili maybe asiperform au asicheze, kwa sababu Yanga tayari walikuwa wamejenga timu yao.
Mm. Hawampati. Yeah. Yeah. Wako bora. Yeah.
Kwa sababu hata kinachowafanya Yanga sasa hivi wafanye vizuri kwa sababu wana timu yao ya muda mrefu.
Mm. Mm.
Hawa wachezaji wapya waliokuja, hata kama wanachelewa kuingia kwenye kikosi au kama hawana ubora huo ambao walikuwa wanatarajiwa, Yanga bado wanafanya vizuri.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo wanaweza kutumia wachezaji walionao alafu wakaendelea kufanya usajili wa wachezaji wengine, alafu wao wasiathirike moja kwa moja uwanjani.
Mm. Yes. Yes. Sawa. Simba Sports Club pengine wakapata kigugumizi kusajili wachezaji kwa sababu hawana benchi la ufundi.
Mtihani huo.
Mhm.
Lakini huo ndio ugumu ambao Simba wataupitia kwa season hii, kwa sababu
Yes. Mm. Mm.
walisha na kupigia baada ya dakika 5, umeona.
Mm.
So Simba Sports wanapitia kwenye majaribu makubwa mno kwa sababu hawajaanza msimu vizuri, hususan kwenye ligi ya mabingwa Afrika.
Sana. Mhm.
Hiyo ndio platform ambao walijitambulisha ama walijitofautisha na vilabu vyote hapa nchini Tanzania.
Na vilabu vyote hapa Tanzania, sure.
Simba yani ukizungumzia kwenye international arena ndio imekuwa ni timu ya mfano.
Wao ndio wanachukua kama mfano, yes.
Sasa kitendo cha wao kufungwa mechi mbili mfululizo hatua ya makundi,
Mm. Mm.
kwa aina ya kundi walilopo, unaona kabisa kwamba
Mm.
wamepepesuka kusema ukweli.
Yes.
Lakini pia ilichagizwa na namna ambavyo waliondokewa na kocha David Fadlu,
Mm. Yes.
wakakurupuka pia kwenye kumchukua mwalimu mwingine Pantev,
Kwenye kumchukua Pantev. Mm.
wamemtimua.
Mm.
Baada Bado pia kuna issue za nje ya uwanja, unajua zinaendelea kwenye eneo la management ambalo pia mimi huwa naamini linachagizwa na timu kutokupata matokeo mazuri, kwa sababu unajua timu ikiwa inapata matokeo mazuri vitu vingine watu yani hawawezi kupishana, unajua.
Yes. Mazuri, yeah. Viongozi lazima tuwasahau. Yeah.
So Simba Sports wana mtihani mzito kweli kweli, kwa sababu bado unaona kuna baadhi ya wachezaji hawaperform, kuna vitu vingi vinazungumzwa, wanaelekea kwenye uchaguzi, Mangungu, mara sijui Try Again, mara sijui nini.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo hata usajili ambao watakuwa wanahangaika nao sasa hivi bado unaona Simba ni sehemu ambayo hakuna amani kwa sasa hivi.
Wana struggle. Yes.
Kwa hiyo watu wanaishi kwa kudra tu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo matokeo mazuri mara nyingi huwa yanaficha madhaifu hata kwenye eneo la management. Kwa hiyo mimi nadhani Simba Sports kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kuhakikisha kwamba eneo la viongozi wanatengeneza ule umoja.
Yes. Yes.